Wakati taifa linaadhimisha siku ya mashujaa, Wakenya wanatathmini ujasiri na mchango waliojenga nchi hii kwa jasho na damu. Ripota wetu Haman Kamariki amezungumza na mkurugenzi mkuu wa Baraza la Mashujaa la Kitaifa Charles Wambia kuhusu maana halisi ya ushujaa na mchakato wa kutambua mashujaa wa Kenya.
Kila tarehe 20 Oktoba, Wakenya hukusanyika kuwakumbuka wenzao waliopigana, waliojitoa na waliotoa mchango mkubwa katika kuijenga jamii. Ushujaa haupimwi tu kwa vita vya ukombozi, bali kwa huduma, ubunifu na kujitolea katika kila sekta ya maisha.
We have arts, we have liberation struggle, we have philanthropy, and peacemaking. So those 14 categories allow us to choose from the persons whom we shall honor.
Kwa mujibu wa Baraza la Mashujaa nchini, National Heroes Council, safari ya kumtambua shujaa inaanza ngazi ya jamii, ambako wananchi hupendekeza majina ya wale wanaofanya mambo yanayobadilisha maisha ya wengine.
We make a call for people to nominate persons they know who have done extraordinary work within their community and areas which can make them be recognized as heroes.
Majina hayo hukaguliwa na kisha baadaye kuidhinishwa.
In any level of the board here, considering honoring anybody, it must be officially be documented and supported, and the same names must go through a committee appointed by the chair of the council, and the same names must pass back and approved by the council.
Hadi sasa zaidi ya mashujaa 600 wametambuliwa rasmi kote nchini, huku 160 wakitambuliwa Jumatatu. Majina hayo yamehifadhiwa katika ukumbi wa mashujaa jijini Nairobi, ishara ya shukrani ya taifa kwa wanaume na wanawake wa kujitolea. Lakini baraza linasema ushujaa sio kuhusu tu waliopigania nchi zama zile pekee.
We are trying to make arrangements to work together with the county government. We've had already a meeting with the COG chair, and he has given us leeway that we can use the counties to propagate our work. We know deep inside in so many places there are many other heroes who should be honored. And we are going to make it very wide that we look for more funds to reach out in so many other places, because there are people who have done exemplary work, and we believe that they should be people to be honored.
Jumbe ni mmoja: ushujaa hauhitaji vyeo wala medali, bali moyo wa kujitolea, kujenga na kutumikia Kenya. Tumezungumza na mkurugenzi mkuu wa National Heroes Council ambaye amesema kwamba kuna haja Wakenya wengi hata kutoka mashinani kujitolea na kuweza kusherehekewa kuwa mashujaa wa nchi hii. Haman Kamariki, KTN.